Haleluya, karibu tena katika mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Huduma hii unaipata kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja la Ufunuo wa Imani. Utajiunga nasi kwa kutufuata na kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata mfululizo wa masomo na mafundisho yetu. Naamini umebarikiwa. Na leo tunaendelea na somo la ukuaji wa kiroho, spiritual growth, na hii ni sehemu ya 7. Limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko jijini Dar es Salaam. Lakini msingi wa somo hili unapatikana kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 3. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Ukuaji wa kiroho ni ukuaji wa ufahamu wa mwamini kunakoletwa na elimu ya Kristo. Anayestahili kuwa kiroho ni mwamini, asiyeamini hawezi kukua kiroho. Huwezi kumfundisha elimu ya Kristo mtu asiyeamini halafu tegemee matokeo. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mtu asiyeamini elimu ya Kristo ni upuuzi kwake. Ndio maana wasioamini wengi makanisani wanafurahia elimu ya fedha na uchumi, uongozi, ndoa na mahusiano, ujasiriamali na uwekezaji na kadhalika, vinavyofundishwa makanisani katika jina la elimu ya Kristo. Kama tulivyokwisha kusema katika masomo yetu yaliyopita, elimu ya fedha na uchumi na ujasiriamali, uongozi, ndoa, mahusiano na kadhalika sio malighafi ya kumfahamu mtu akuwahi kiroho. No wonder watu wengi wapo makanisani zaidi ya miaka 10 lakini hawawezi kuelezea Yohana 3:16. Tuendelee. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia rohoni, bali kama watu wenye tabia mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Paulo anazungumza na kanisa la Korinto, anawaambia kuwa katika hili kanisa ni watu wenye tabia za mwilini. Kwa nini wana tabia mwilini? Kiuhalisia hakuna mwamini wa mwilini, waamini wote ni wa rohoni, lakini tuna waamini wenye tabia ya mwilini. Neno mwilini lina maana ya kuendeshwa na asili ya mwili, yani dhambi. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wamezaliwa mara ya pili, lakini wanaendeshwa na mwili, asili ya dhambi. Turudi hapa nyuma tena, anasema sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni. Tabia ya rohoni ni nini? Neno rohoni ni neno la Kiyunani pneumatikos. Pneumatikos lina maana ya kitu ambacho ni mahali au kinatokana na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Hili neno limetumika kwa upekee sana katika nyaraka za mitume. Kwa mfano, Warumi 1:11, kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama za rohoni ili mfanywe imara. Lakini pia Warumi 15:27, naam, imewapendeza tena wamekuwa wadeni wao, kwa maana ikiwa mataifa wameyashiriki mambo yao ya roho, imewabidi kuwahudumu kwa mambo yao ya mwili. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Nayo tayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Wakorinto wa kwanza 14:37. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayoandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Wakorinto wa kwanza sura ya 15:46. Lakini hatuangalii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, mtu akighafirika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako, usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Waefeso 1 mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Neno roho au rohoni pia linapatikana katika vitabu vifuatavyo: Waefeso sura ya 5 mstari wa 19, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5. Kama upo makini utagundua yafuatayo kutoka kwenye mistari tuliyoisoma hapo juu. Rohoni, pneumatikos, inahusisha kueleza au kutoa tafasiri ya vitu vya rohoni. Tumeona karama za rohoni, mambo ya roho, mambo ya rohoni, mtu wa rohoni, mwili wa roho, baraka za rohoni, nyimbo za rohoni, tenzi za rohoni, nyumba ya roho, dhabihu za roho. Hivi vitu vyote ni vya rohoni, sio mwilini, vimebeba sifa za Roho wa Mungu. Mtume Paulo ametuongezea kitu kingine ambacho ni tabia ya rohoni, yani tabia ambayo chanzo chake ni Roho wa Mungu. Anasema katika kanisa la Korinto watu hawa hawakuwa na tabia ya rohoni. Anasisitiza kuwa tabia yao ilikuwa ni ya mwilini. Kwa hiyo kama ukienda kwenye kanisa la Korinto ungeweza kukuta watu wakinena kwa lugha na wakitembea katika karama za Roho Mtakatifu, lakini ni watu wenye tabia ya mwilini. Tazameni kidogo sifa za kiroho katika kanisa hili. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 8, maandiko anasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, kama maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema Wakorinto hawakupungukiwa na karama yoyote, walitajirika katika yeye katika maneno yote na maarifa yote. Pamoja na hayo yote, unapokuja kwenye tabia, walikuwa na tabia ya mwilini. Kama tulivyokwisha kusema, tabia ya rohoni inaonekana katika mwili, vile vile tabia ya mwilini inaonekana katika mwili. Tazama hapa Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini, maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi? Tena mmenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo na mwingine ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Husuda na fitina vinatambulisha katika kanisa la Korinto kama watu wenye tabia ya mwilini. Anaendelea, mgawanyiko katika kanisa la Korinto kwamba mimi ni wa Paulo na mimi ni wa Apolo vinalitambulisha hili kanisa kama watu wenye tabia ya mwilini. Kwa bahati mbaya, hiki kitu pia kimeshamiri sana kwenye kanisa la leo, kwamba mtumishi fulani ni bora kuliko fulani, hivyo wafuasi wake ni bora kuliko wafuasi wa mtumishi fulani. Paulo anasema hii ni tabia ya mwilini kwa watu walioamini. Tuangalie kitu kingine. Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Yaani habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwa hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo atendaye jambo hilo. Kanisa la Korinto na lina zinaa ya ajabu ambayo ni ngumu kuipata hata miongoni mwa watu wa mataifa. Mtu anatoka na mke wa baba yake kinyumba. Hawa ni waumini walikuwa wameokoka, wananena kwa lugha, wanahubiri, wanatabiri, wanaona katika roho, wanaponya na kadhalika, na bila wasiwasi wowote. Hawa watu kama wangekufa katika mwili muda huo huo, bila shaka wangekuwa mbinguni. Nasisitiza kwamba pamoja na tabia za mwili bado walikuwa wako mbinguni. Tabia zao hazikuwaondolea nafasi yao mbinguni. Ndiyo maana Paulo anawaita watakatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 1 mstari wa 2. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu, walioitwa wawe watakatifu, pamoja na wote walioitiwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na Bwana wetu. Tuendelee. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 11, maandiko yanasema, maana mtu mmoja wa roho apewe neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apewe Roho yule yule.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Pamoja na yote hayakuzuia hawa waamini kuenenda katika mwili, kuwa na tabia ya mwili. Angalia kitu kingine hapa, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa nanyi, je, hamstahili kukata hukumu zisizo ndogo? Pamoja na mafarakano kati yao, ugomvi na migawanyiko, hawakuwa na uwezo wa kuyatatua, kupelekea mashtaka yao katika mahakama za watu wa mataifa. Hii tabia inatafsiriwa kuwa ni ya mwilini. Tuendelee. Wakorinto wa kwanza sura ya 11, 17, 22. Lakini katika kuwaagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatahayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo. Mikusanyiko yao ilijaa faraka, dharau, uchoyo na kadhalika. Hivi vyote vitafsiriwa kanisa hili lilikuwa na watu wenye tabia ya mwilini. Tabia ya mwilini ile na ile ya rohoni, vyote vinaonekana katika mwili. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitu vyote vya rohoni, ukaomba katika roho, ukaimba, ukatabiri, ukafasiri lugha, ukawa na baraka za rohoni, ukawa ni mtu wa rohoni, lakini tabia yako ikawa ya mwilini. Watu wenye tabia ya mwilini, Mtume Paulo anawaita watoto wachanga katika Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia rohoni, bali kama na watu wenye tabia mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Katika somo lijalo tutaona tafasiri ya watoto wachanga katika Kristo. Naamini umebarikiwa. Itaendelea kwa maombezi na ushauri. Wasiliana na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church kwa simu namba 0657922658, 0657922658, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Uwe na siku njema.